Wengine hata wako wanajiita ni watumishi wa Mungu lakini ni washirikina. Wako wengine wanatoa sadaka ya watu, unakuta mtu anaharibikiwa, kumbe chanzo ni mtu huyo anayeitwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo eneo hili nalo ni eneo ambalo lina mtumishi mmoja nakumbuka mahali yeye wa umembazi wake, mshahara wako kabla, yani kama unaingia benki kautoe, upite kwa mtumishi wa Mungu aubariki kila mmoja kwenye kanisa. Kwa hivyo wafuasi wake wengine maskini, hawana chakula, lakini lazima wafate neno la mtumishi wa Mungu, na usipofuata laana inakuja. Kwa hivyo ni eneo ambalo, lakini pia kuna ukatili mwingine unakuta mimi nikikosana na kiongozi wangu wa dini au wa kanisa, basi nitaipata. Nadhani hii iko kila mahali.